Game imemalizika hapa katika uwanja wa Uhuru na matokeo ni 3-0. Simba Queens wametoka kifua mbele kwa kushinda goli 3-0 dhidi ya Yanga Queens, na kama unavyoona hao ni wachezaji wa Simba Queens wakiwa wanatoka uwanjani wakipokelewa, wakikumbatiwa, wakilakiwa na baadhi ya mashabiki. So tutatoka kusikiliza maoni ya mashabiki mbalimbali ambao wamejitokeza katika kiwanja hiki cha Uhuru kwa ajili ya kushare na sisi ile experience walioipata uwanjani hapa, kipi ambacho wamekiona. Wewe ambaye hujafika uwanjani lakini utakisikia hapa kwenye Syli Classic TV. So unachotakiwa kufanya ni ku stick around. This is Syli Classic TV.
Asante sana.
Mechi yako ya kwanza unapata ushindi, unajisikiaje?
Najisikia furaha na nilitegemea hilo tayari. Nilitegemea kabisa ushindi. Vijana waliniambia bwana, kwa heshima yako tunaomba tuwapige kama 5 6 hivi, nikamwambia hapana, 3 zinawatosha, na kweli wamedhihirisha hilo. Si mmeona pira biriani?
Tumeona pira biriani. Ni bahati sana kwako. Mechi yako ya kwanza tu unapata ushindi. Lakini nataka kufahamu hamasa ilikuwaje kwa upande wako, kwa wachezaji wako, mnachukua pointi 3 mbele mahasimu wenu.
Hamasa ilikuwa kubwa sana kwa wachezaji, benchi la ufundi wote, yani tulikuwa tuna hamasa kubwa sana kuhusiana na huu mchezo, na ndio maana unaona kwamba tumewapa wachezaji, umeona walivyokuwa na confidence na wameonyesha kiwango cha juu kabisa, wamethibitisha wao ni mabingwa wa nchi.
Mlianza vibaya kidogo, wenzenu walianza mbele, waliwaongoza. Sasa hivi mnaenda kuongoza nyinyi. Kombe mtalitetea ama tutegemee nini?
Sasa ndugu yangu, hilo ni swali la kuuliza. Kombe ni la kwetu tena. Mwaka huu na mwakani na mwaka ujao.
Mipango labda ikoje katika tuseme nje ya uwanja, kwa sababu tumeona ndani kidogo timu inafanya vizuri. Ligi ya wanawake ni ligi ambayo ina changamoto nyingi sana. Wewe ni mpya, umejipanga vipi kuzitetea changamoto hizo?
Na ndio maana niko hapa. Ni ukweli kabisa unaposema ligi ya wanawake ina changamoto nyingi sana, na ni muda sasa umefika mwafaka kwa sisi wote, waandishi wa habari, mashabiki wa mpira, wa rika zote, wa timu zote, kuwekeza nguvu katika soka la wanawake. Nyinyi wenyewe mmeona burudani ya kutosha kabisa. Kwa hiyo naamini kabisa tukiwekeza nguvu tukawa push, watafika pale wanapotaka kufika.
Manara amekuwa na mchango mkubwa sana kuhamasisha upande wa mpira upande wa wanaume.
Ndio.
Na wewe ni msemaji kwa upande wa wanawake, unazungumziaje hasa mpango wako wa kuleta hamasa upande wa wanawake?
Nadhani hiyo ndio kazi yangu kubwa, kuhamasisha watu, na naona leo wenyewe uwanja unaona umeitika, ni tofauti kabisa na mechi zingine ambazo wanawake huwa wanacheza. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa ni mwamko mzuri na mwanzo mpya mzuri pia.
Na sababu kubwa ya kukuchagua wewe ni kwa sababu wewe pia ni mwanamke.
Ndio.
Wanawake wengi wamekuwa hawana hamasa ya kuingia kwenye mpira wa miguu. Nafasi yako uliyokuwa nayo utafanyaje?
Hapana, mimi sidhani kama wanawake wengi hawana hamasa ya kuingia kwenye mpira. Wengi wanaingia, lakini wengi wanakuja kutazama mechi za mpira wa miguu za wanaume. Wengi hatujapata hamasa za kuja kuwatazama wenzetu wakicheza. Kwa hiyo ndio maana hili ni jukumu letu sisi wote kuhamasisha kwamba soka la wanawake pia linatakiwa kusapotiwa, na uhakika kabisa wanawake wengi tu watajitokeza kushabikia.
Kwa nyomi ya leo tunaiona wapi? Tunaliona wapi soka la wanawake?
Ah, my God, in 5 years pengine yani hii stadium itakuwa yani iko imejaa imetapika yani sana tu.
Lakini Damona, kwa upande wa wasanii, wewe ni msichana wa kwanza kabisa kuingia katika soka na kushika nafasi kama hii. Wito ukoje kwako wewe, kwa wenzio ambao wanafanya sanaa?
Siwezi kuambia kitu chochote kwa sababu kila mtu na mapenzi yake. Wengine hawapendi mpira, mimi napenda mpira, umeelewa eh? Kwa hiyo siwezi kuambia chochote zaidi tu ni kuambia kwamba waendelee kusupport mpira wa wanawake, tuwasupport wanawake wenzetu, na huu ni mwezi wa wanawake, tuwape support jamani. Wanawake wanacheza mpira, imagine mpira wa kiume, mimi mwenyewe siwezi kupiga hapa na hapa. Kwa hiyo kama mtu anafanya kitu hicho ni kitu cha kusupport sana.
Kuna kitu chochote ambacho umejifunza kupitia hamasa ya Manara na wewe ukaitumia hiyo njia kufanikiwa?
Mimi nitapita njia zangu. Manara ni Manara, atabaki kuwa Manara, na Mona Lisa atakuwa tu Mona Lissa. Kwa hiyo mimi na njia zangu mwenyewe, mimi siwezi kuwa kama Manara. Umeelewa? Na njia zangu mwenyewe. Asanteni.
Wa Mike.
Okay, sawa. Na kwa majina naitwa Frankie ni
Bado hawajaijenga, wanatakiwa wakae waijenge timu ina.
Tanga tumerudi hapa kuangalia timu yetu ya wanawake inacheza na Simba. Mwisho wa siku tumepoteza mchezo. Lakini pia niendelee kuwasifia waamuzi. Sijajua wao Simba wanawafaidisha nini waamuzi, kwa sababu mpaka leo nimeona mambo tena ya ajabu hapa uwanjani.
Simba anapewa advantage mbili, kadi nyekundu na penalty kwa ujumla, wakati ni big match ya watani. Alafu mwisho wa siku sisi tunanyimwa penalty ya halali. Mwisho wa siku mpaka nawaza sana kwamba Simba kuna jambo ambalo wameliandaa msimu huu ambalo kiukweli tusipokuwa makini, viongozi wetu wasipokuwa makini, tutazidi kudhalilika sana, kwa sababu haya ni mambo ya ajabu tumeyaona. Kiufupi, labda mpira ulikuwa unaonyeshwa live na kituo cha Azam, watu wameona vijana wetu wamepambana vya kutosha. Kwanza niwasifie wachezaji wetu, wamejituma vya kutosha, lakini na jambo lilikuwa limeandaliwa kwa ajili ya kudhalalisha. Kwa hiyo mimi nisemee tu kwamba ili mpira wetu ukue, tutengeneze fair ambayo itahusisha hivi vilabu viwili vya Simba na Yanga, ili hata timu yetu ya taifa ya wanawake ikue. La sivyo tutakuwa kila siku tutaitwa kichwa cha mwenda wazimu.
Tukija kiufundi, labda Yanga mlizidia wapi?
Mimi niseme tu kwamba kiufundi mwalimu kipindi cha kwanza aliharibu kwa sababu ya kumchezesha striker mmoja, wakati wewe mechi ya kwanza ulitoka nao draw na hao walikuwa wanaomba mpira uishe, na leo kachezesha striker mmoja, manake kidogo alikuwa anajilinda. Kwa hiyo mimi point yangu ndio hiyo. La pili ni mwamuzi tu hajanifurahisha kwa sababu nimekwenda kuhofia sana waamuzi wa Tanzania.
Tukitazama kipindi cha kwanza, japo Simba iliweza kupata magoli, lakini Yanga iliweza kuwabana kwa upande wa viungo katikati. Lakini kipindi cha pili mlipoingia Yanga mkaanza kutoka kutanua na mkawa mnawapa nafasi. Huo nadhani ni kipi mwalimu hakuweza kuwaelekeza au ni udhaifu wachezaji wenu waliweza kuwa nao?
Na kocha wa Yanga ni mwelewa alichoona kwamba mwamuzi hayuko upande wao, akaamua wachezaji wake wasicheze na mwamuzi ili ku maintain mechi, na kiukweli wamefanikiwa kwa hilo, kwa sababu angeanza kucheza na mwamuzi tayari wangetoka mchezoni. Ni mshukuru mwalimu kwa kuliona hilo. Mwisho wa siku tumepoteza mechi, tutajipanga kwa mechi nyingine inayokuja.